Na baada ya bunge kupitisha kipengee kinachoruhusu ndoa za mitaala katika mswada wa ndoa, huenda kusiwe na tofauti kubwa katika taasisi ya ndoa humu nchini. Kulingana na wanawake wanaofahamika kama mpango wa kando, mamlaka yatabakia na mke wa kwanza na wao wataendelea kuwa wanawake wanaoshtumiwa na jamii. Hata hivyo, baadhi yao wana maoni kuwa ni muhimu kwa wake wenza kufahamiana. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Watu wawili wanapooana, kila mmoja huwa na imani kuwa itakuwa yeye tu na mwenzake hadi kifo. Lakini baadhi yao hawana bahati hiyo pale mume anapokwenda kinyume ya ndoa na kupata penzi jingine.
Uliza sasa, kama una bibi mbona unanifuata? Nataka nini kutoka kwangu? Hakuna tofauti ya mimi na yeye kwa nyumba. Kaniambia hapana, kuna tofauti kubwa sana, hamwezi fanana.
I had a baby with him. Secondly, he was providing for me, helping me in everything.
Joyce na Nyambura sio majina yao ya kweli, ni baadhi tu ya wanawake ambao wana uhusiano na wanaume waliooa. Na baada ya bunge kukubali ndoa za mitala bila ruhusa ya mke wa kwanza, wengi waliona hatua hiyo haikumfaidi mwanamke.
If he tells me that he wants to marry, number one, what did I do wrong that he wants to marry? Number two, why should he marry the second wife? Number three, will he be responsible? Will he be able to take care of all of us?
African woman, she must know the second one is on the way. The third one is on the way.
Na huku wanaume wakionekana kushabikia kipengee hicho katika mswada wa ndoa, mwanamke wa pili pia ana maoni kuwa ni bora mwanamke ajue anakopitia mume wake.
I would rather know who my match is rather than ako hapa, ako pale, ako kila mahali.
Okay, as much as niko na yeye being a married man, I still have my boyfriend that I love. My boyfriend anajua baba mtoto, baba mtoto ajui kama niko na boyfriend.
It's difficult in most.
Kulingana na wataalamu wa masuala ya uhusiano, mapenzi ya siri ni mapenzi hatari.
I actually do know quite a lot of people in polygamous arrangements, and one way or another, a lot of them do work reasonably well. I think the one thing that makes them really difficult is any form of secrecy or coercion.
Kitu poa. Kwa sababu mabibi za watu wataumia.
Lakini huku baadhi ya Wakenya wakilalamikia kipengee hicho katika mswada wa ndoa, aliye na makosa ni nani?
Don't you mention to a single guy that, oh, by the way, I have a baby, I have two babies. He goes like, what? And where is their father? That is the next question they ask you. So definitely I knew there was not going to be a second date.
So unajua kinyoa tu ndakwa kaa the first wife, hiyo unakaa kwa nyumba, kazi ni kulea nini.
Iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataidhinisha mswada wa ndoa na kuufanya sheria au akiurejesha bungeni kujadiliwa zaidi, nani atakuwa na jukumu la kuhakikisha ndoa inabaki na uaminifu unaostahili? Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.